Karibu kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia ile lugha ya ishara ni Philip Omondi. Mawakili chini ya chama chao cha LSK wamefanya maandamano kushutumu mwenendo wa Rais William Ruto wa kuendeleza mashambulizi yake dhidi ya idara ya mahakama hapa nchini kwa kusimamisha baadhi ya miradi ya serikali. Mamia ya mawakili walijitokeza barabarani katika miji mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na hapa Nairobi, Mombasa na hata Siaya, kufanya maandamano hayo na kumtaka Rais William Ruto kukoma kushambulia idara ya mahakama. Mwanahabari David Muthoka alishuhudia baadhi ya maandamano hayo.
Takriban wiki moja baada ya kutishia kufanya maandamano dhidi ya Rais William Ruto ambaye amekuwa akishambulia idara ya mahakama, chama cha mawakili LSK kilifanya maandamano hayo katika maeneo tofauti nchini Ijumaa. Jijini Nairobi, maandamano hayo yalianzia nje ya mahakama ya upeo. Msafara wa mamia ya mawakili ulitembea kwa pamoja hadi kuliko majengo ya bunge kuwasilisha malalamishi rasmi dhidi ya bunge kwa kuungana na Rais Ruto kuingililia utendakazi wa idara ya mahakama. Msafara huo uliokuwa umepatiwa ulinzi wa kutosha kisha ulielekea nje ya ofisi ya Rais Ruto kuwasilisha malalamishi mengine dhidi ya rais ambaye anashutumiwa kwa kushambulia mahakama baada ya miradi mbalimbali ya serikali kuwekewa breki. Baada ya kuandamana kwa takriban saa mbili unusu, mawakili walirejea nje ya mahakama ya upeo ambapo wakili baada ya mwingine alimtaka Rais Ruto kukoma kushambulia mahakama na badala yake kufuata mkondo unaofaa iwapo ana malalamishi dhidi ya afisa yeyote wa mahakama.
He swore his oath of office, saying that he would uphold the rule of law, he will protect the Constitution. And that is what we expect, that he must protect the Constitution of Kenya.
A stool has three legs. So if the president breaks one leg, the leg of the judiciary, and I think he has also broken down the leg of parliament, then he will not be able to sit down on that stool to be able to govern the country under the constitution.
Na kama ana malalamishi, kazi yake ni kunyamaza na kutekeleza shughuli zake chini ya katiba na kusikiza vile katiba ya Kenya imeamrisha.
Mawakili hao wameonya Rais Ruto kuwa endapo mashambulizi hayo yataendelea, basi watachukua hatua zaidi dhidi yake.
Even if it will require us to engage in this process once again, we will do so. Even if it will require us to go to court to seek enforcement of certain decisions, we will do so.
This is an important country, not just in the region, not just in the African region, but the world. And therefore, if Kenya gets it wrong and we allow a situation where judges will be intimidated into issuing orders that just favor the executive, then we have lost it.
Mjini Mombasa na Siaya, maandamano sawa yalifanyika mchana kutwa.
Maneno ambayo rais wetu amesema si maneno mazuri, sababu judiciary ndio our last line of defense.
And any state organ or any state officer under the illusion that they will willfully disobey the court orders and of course violate the constitution will be met with full force.
Baadhi ya wanasiasa wa upande wa serikali, hata hivyo, wameshtumu maandamano hayo wakitaka mawakili kuachia serikali nafasi ya kufanya kazi.
This rot must be dealt with. So we are going to deal with corruption in the judiciary. We are going to deal with corruption in the executive, and we will make sure that we talk about the corruption also in the legislature.
The Law Society of Kenya ati wanafanya maandamano against the president, na yule mkubwa wa yule mtu ambaye anatembea nao ni Kalonzo Musyoka. I would like to ask the Law Society of Kenya, differentiate yourself from the political class.
Maandamano yote yalifanyika kwa amani bila vurugu.
Msafara wa chama cha mawakili LSK ulianzia katika majengo makuu ya mahakama ya upeo, kisha ukaingia katika barabara ya City Hall, ukaelekea katika barabara ya Bunge.
Ukaingia katika barabara ya Kenyatta palipo na ofisi ya rais na naibu rais, ukaingia Taifa Road, kisha ukarejea tena katika majengo ya mahakama ya upeo. David Lukoka, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, huku hayo akijiri, jaji mkuu